Achievement wamesahau kuambia juzi, si mulisikia sijui privatization? Hiyo story imeenda wapi? Tulipiga hapa ama tuliongelelea KICC ama tu kuongelelea? Si saa hizi Ministry ya Tourism inataka kupatiwa title. Si kitambo KICC Moi alisema ni yake, Uhuru akakuja akasema ni yake. Woria nao wakashikana wakasema wataiuza ndio wachukue hiyo land. Saa hizi si title inapatiwa ministry. Si tujipigia makofi sisi wote juu ya achievement ni yetu. So leo ni siku ya muhimu sana kwetu. The reason why nasema ni siku ya muhimu kwa sababu tumesikia president wetu akisema tax, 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 tax. Na sisi Wakenya wa kawaida, ukienda kwa duka ununue sukari, uende kwa duka ununue mchele, uende kwa duka ununue mkate, already ushalipia tax. So it doesn't justify kwa nini kampuni yenye ina worth more than 1 billion haiwezi lipa tax kwa hii nchi. Alafu kuharibu, juzi tulisikia wa Nigeria wakiua wasichana wetu. Ukweli uongo? Kuharibu sio wa Kenya. Unapata Mfaransa ametoka mahali ametoka, Mnigeria ametoka mahali ametoka, wanakuja hapa Kenya wanaibia wananchi wengine wa nchi tofauti. Alafu Kenya kwa limelight inaonekana sisi ndio wabaya, but literally sio sisi. So tunajaribu kuambia serikali lazima wakuwe na special vetting. Hao watu wenye wanaingianga Kenya kama tourist, wanakujanga kama tourist, anakaa miezi 6, ana renew, anakaa another 6 months, ana renew. Then thereafter utasikia ati ni biashara ya gold. Kuna mahali gold inachimbwa Kenya kweli? Then utasikia kuna mtu anaoshewa pesa. Mliaisikia pesa zikioshwa? Sasa kitu tumeogonja kusikia ni mahali pesa zinachimbwa. Ndio pia sisi tuende tuchimbe huko. Sasa kitu nasema ni hivi. Kenya is a good country. And Kenya is the face of Africa. And that's why Kenya imejitolea kutoa mwananchi mwenye atarule Africa, huyo ni Raila. Kenya ilijitolea ikapatia US president. Kwa hivyo Kenya ni face ya Africa and beyond. Na sisi kama wanabunge tumesema leo tutaongelelea Kenya, ndio hao wazungu wenye wanakuja wakuja na heshima na wakuja wakiheshimu wasikuja kukunia Kenya wakienda. Ati ile kitu yenye wanatuachia ni Kenya imeibiwa pesa fulani, ati nimeibiwa pesa fulani kutoka Kenya. Alafu afadhali waibe hao wazungu huko watumie hizo pesa hapa. Wanawaibianga na wanachukua hiyo pesa wanaenda na. Sasa inabaki sisi tuko na jina mbaya, na the reason why tuko na jina mbaya, hakuna kitu yenye inaweza fanya tujionyeshane tumepata jina mbaya. Kwa nini? Unajua hata mwizi afadhali umuite mwizi sasa yenye amekuibia. Lakini hakuna kitu mbaya kama uite mtu mwizi naye sio mwizi. Sasa Kenya sisi tunaitwa wezi na sisi sio wezi. Wenye wanafanya sisi tuitwe wezi sio wa Kenya. Pia nataka kuambia serikali, hizi kampuni kubwa kubwa kama Huawei, tuliona last year December wakipatiwa waiver ya 1.9 billion. Honestly, na Wakenya wanakufa njaa. Sisi kama Wakenya tushafanya due diligence yetu na tukaona haikuwa inafaa hiyo kampuni kupatiwa hiyo waiver, kwa sababu 2018 2019 tuliona Keroche akistruggle venye atalipa tax. So hauwezi tuambia serikali ina strain venye ita collect tax na bado mnapatiana waiver. Lazima tujue ni nini ili conspire kati ya mwenye alipatiana hiyo waiver, who is the director of nini huko KRA, na hiyo kampuni ya Huawei. Tujue mara ya kwanza 2018 walipatiwa waiver ya 800 million. 2022 wamepatiwa 1.9 billion. Hiyo ni 2.7 billion. 2.7 tukifanya calculation hapa, tuseme tunanunua unga. Wakenya wote Kenya mzima, kila mtu atapatiwa unga paketi 3. Na sababu tunasema hii mambo ya tax lazima tu emphasize, lazima tukue serious.
Na lazima tu support president kwa hiyo mambo ya kuokota tax. Haiwezi kuwa sisi maskini ndio tunakatwa tax na matajiri hawakatwi tax. Lazima kila mtu atolewe tax. So leo ni siku ya muhimu. Nataka tusome, tufanye press statement, then tusiende tu discuss hii mambo ya nini? Hii mambo ya tax. Na tu discuss hii mambo ya hawa wazungu wenye wanatokanga mahali wametoka, hawa Nigeria wenye wanatokanga mahali wametoka, wanakuja hapa Kenya, wanauziana gold, wanaosha pesa, wanafanya sijui ni crypto what. And it is illegal in this nation, by the way. Hakuna license ya cryptocurrency ni Kenya. Na hiyo biashara inaendelea sasa hivi hapa Kenya. Sasa serikali tuambie huwa inafunga macho, ama pia wao watuambie wanapatiangwa nini wazungu wakiibiwa mahali wameibiwa wakitumia njia ya Kenya. Catherine, ni sawa wametupeleka kotini. For the first time in the history of this nation, Bunge la Mwananchi imepelekwa kotini tukijaribu kutetea serikali ichukue nini? Ichukue tax. Number 2, sasa yenye tuliwaserve barua ya kwanza, nimekuwa nikifuatwa na watu hawajulikani hadi nikarecord statement na OB Karen Police Station. Tunaambia Catherine hivi, hakuna intimidation, hakuna arrest. Hata tukikidnapiwa, hata mkiniua leo, wenye watabaki wata make sure Kenya imebaki vyenye inafaa na Kenya inang'ara. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. So nasema hivi, mi siogopi kifo. I'm not afraid to die for this nation. And I'm not afraid to die when fighting for the rights of this nation. This issue of tax is sensitive. I know anything can happen to me. Kwa sababu mtu mwenye ako na bilioni 1 sio mtu mchache. Ukweli urongo? Na naenda akijigamba gamba akisema kuna watu State House na kila mahali. Mimi namwambia hivi, ukiniua usidhani umeua watu wote. Nitakufa peke yangu. Na wenye wanabaki hawatakuacha. Na mimi nasema hivi, tarehe 11 tutasalamiana na wewe na tutaonana macho kwa macho. Tarehe 10, tarehe 10, tarehe 10 ikifika kama haujaniua, tarehe 11 ukuwa umeweka vitu zako kwa bag, tutakuja pale na tuta make sure tumekusafirisha. Asanteni sana. Gentlemen, members of the Fourth Estate, it is with deep concern to us, the undesignated members of Bunge la Mwananchi Social Movement, who are gathered here today to serve as an urgent notification regarding serious concerns with Amini Corporation and its Kenya subsidiary, Amini Uwazi Limited. These organizations are under suspicious for engaging in numerous violations, including but not limited to tax evasion, illicit money flows, and money laundering, work permit irregularities, issue with business operation license and approval, data protection breaches, labor right violation and malpractices, and involvement in cybercrime and other criminal activities. This communication serves as formal notice of unethical practices of Amini Corporation and its Kenyan Amini Uwazi Limited. Moreover, Kate Carlot, the CEO and founder of these entities, is suspected of engaging in illicit financial activity, including money laundering, during her tenure at her previous founded company, Mara. Despite our effort to engage Kate Carlot for clarification and her side of the story, in alignment with the rights enshrined under Article 35 of the Constitution of this nation, the Limited Liability Partnership Regulation of 2023 requires all registered companies in Kenya to To disclose the personal detail of their beneficial owners, such as names, national identity number, tax, and phone numbers. Limited liability partnership are formed by two or more partners. But those partners who want to hide their ownership hires nominees to take care of their interests. Access to Information Act 31 of 2016 that emphasize on making readily available official information either held by the government of Kenya, intergovernmental body, parastatal, independent commissions, state officers, public officers, and in some cases, private bodies and entity like Amini Uwazi that carries out public and private functions and hold information who release and publicize for the benefit of the public. All our inquiries were met with silence. We interpret this lack of response as a disregard for legal obligation. Further, suggesting that credibility of this allegation we were therefore forced to write a letter to the embassies of foreign governments in Kenya and Kenya Directors of Immigration on the subject matter. After writing letters to the embassies of foreign government in Kenya and Kenya Directors of Immigration on the subject matter, Catherine Kalot started to intimidate and threaten me. I went and reported the threats and intimidation to the police. Catherine Kalot has gone ahead, even to an extent of suing me under case number 043 of 2024 under Judge D.S. Majanja. It has come to our attention that Catherine Kalot, the individual at the center of these allegations, claims immunity due to the connection with higher-ranking government officials. But as a movement committed to social justice, we uphold the principles of accountability for all, irrespective of one's status and connection. Therefore, please be informed that we have made several complaints against Catherine Kalot and that organizations to the embassies within the territory of Kenya, investors, partners, and relevant authority in her home country, citing her involvement in supporting activities and individuals suspected of engaging in illicit financial practices, money laundering, labor multipractices, cybercrime, human rights abuses, and tax evasion. We wish as follows, that we are launching formal complaint against the concerned individual and entities with local Kenyan government authorities, agencies, and bodies that deal with the subject matter for further action and in jurisdiction with the parent company in registered. That beginning date 11 mwezi wa 4 2024, we will initiate demonstration across various mediums, including print, social media, press release, and physical protest, highlighting the actions of individual and organization in question. The financiers or public partners Catherine Kalot activities will be prominently featured. Thank you and God bless Kenya.
Nimekuwa nikisema kwa hii bunge, ukiona mahali pamefensiwa, nyumba inatengenezwa pale, na usikii kelele huko ndani, Otieno leta kijiko, Wafula leta wheelbarrow, Wangoi sijui leta nini. Usiposikia kelele kwa nyumba, hakuna nyumba hapo, hautaiona kitu imetokea juu. So kitu yote inajengagwa lazima kelele inaanzaga. Sasa hata kitu inaanzaga na skeleton. Na sasa shindano ndio inaendelea kufanya nini? Kumaliza ndio nyumba, ndio kiti ikue. So lakini ile kitu mmefanya at the end, mmeform hiyo committee na nimefurahi sana kwa hiyo kitu. Mjipigeni makofi tafadhali. So leo tuko na press conference about issues za zimeaffect Kenya, about money laundering na mambo mengine na mambo ya wash wash na wale kampuni zingine zinaingia Kenya Bila idhini kwa mlango wa nyuma. Tutaongelea about that today, na nimefurahi sana kwa ile kazi, ile kitu Bwana Kibarange anasema kwa hizo achievement zote zenye so far kwa miezi 3 tumeachieve, na tunaendelea kusonga na nyinyi, na nyinyi ndio mnatusupport mpaka tunaachieve hizo vitu. Simjipigie makofi tena. So on that note, I think I would like to invite His Excellency Bwana President akuja. Daktari William Ruto alicampaign kwa platform ya kusema mama mboga na watu ya pikipiki. Baada ya kuingia akakuja kugundua ya kwamba hao mama mboga na watu ya pikipiki wanataka pesa kwa mfuko, na akasema basi kama wanataka pesa kwa mfuko watu walipe ushuru wa jameni. Sasa sisi tunauliza Bi Catherine, kama mama mboga leo hii anatozwa ushuru, wewe uko na 1 billion unataka kuevade tax. Huawei, the biggest company ya simu, na ndio inaongoza na ndio iko na investment mingi sana kwa nchi hizi kubwa kubwa. Kama hapa Kenya nafikiri hata hiyo ndio inaongoza, hiyo ndio ina Safaricom hapa. Lakini hizo kampuni mbili hamtaki kulipa ushuru, mnataka kuevade tax. Bi Catherine Kalot si tax peke yake ana evade. Kuna issue pia money laundering. Kama sisi wenyewe watu wa wash wash hata hawa chini chini wanashikwa, wewe Bi Catherine Kalot, mimi nauliza aje, wewe ndio nani hauwezi shikwa? Lakini sisi hata kama utashikwa, sisi tunajua pahali unakaa. Tutafanya ile kitu inaitwa citizen arrest. Kama tuendi na airport, tutakupeleka kwanza police station. Sisi wenyewe tufanye citizen arrest, tukupeleke polisi waulize maswali tukusikia, kwa sababu sisi tunajua ile uchafu yote unafanya katika hii nchi. Na sisi hatutaangalia nyuma. Ikifika tarehe 4 tutafanya citizen arrest, upende usipende, hata ukuwe na influence inatoshana namna gani. Utalipa ushuru na mambo ya wash wash hautakuja kufanyia katika hii Kenya yetu, nchi hii. Ni hiyo tu ningesema.
In short, what are we trying to say? I have written several letters complaining about this. Badala ya Catherine Kalot kunijibu, Madam Mfaransa mwenye aliingia Kenya kama tourist, saa hizi ashatumiwa over 1 billion ati afanya biashara Kenya. Na ile biashara yenye anataka kufanya ni kuset up satellites huko juu. Hizo satellite wa Kenya ni za kufanya kazi gani kama sio za kutuspy? Si ni surveillance? We are giving government a notification ya kuambia lazima mjihadhari wale watu wenye mnakubali waingie hii Kenya. Siku moja tutaona serikali yetu haiko, na ni kwa sababu ya kuallow watu kama hawa. 1 billion is a lot of money and 1 billion can do a lot. It is against the right of privacy. And at the same time, hii biashara yenye huyu mwanamke anafanya haijakatiwa tax. Na sisi wa Kenya tunateseka venye tutalipa tax. So tunasema hivi, sisi hatuna shida na yeye kufanya biashara yenye anataka kufanya. Shida yetu ni kufanya biashara bila kuangazia sheria za Kenya. Lazima afuate sheria za Kenya, na sisi kama wanabunge ndio maana tuko hapa, ndio tuseme zile vitu mbaya zinafanyika. Hata kama ni mimi niko na shida, wanabunge waseme Frank uko na shida ABCD. Hawa watu Catherine Kalot after kumserve, badala ya nijibu alinipeleka kotini na nikapewa restraining orders. Sasa naulizaje wanabunge? Sasa kama watu watakuwa wakikojelea kojelea hii nchi yetu venye wanataka wakienda kotini, si ni kuonyeshana tutaachwa bila nchi? So tunasema kama kuna ubaya wote umefanyika, sisi hatuna shida, tupeleke koti, lakini usitumie koti yetu ya Kenya kukuprotect ufanye maovu Kenya. Na ndio maana sisi leo kama wanabunge tunasema hivi, tunakupatia hadi tarehe 3 u apologize to all Kenyans na director wa immigration na embassy ya ambassador wa France akutoe hapa akurudishe kwenyu. La sio hivyo, tarehe 4 Tutakula lunch huko embassy ya France, na tukishakula lunch nao, sapa tutakula na Catherine, twende tukalale wapi? Airport. Huko ndio tutamalizia. Kenya haina room ya irregularities, na Kenya hatutakubali watu wakojole kojole Kenya venye wanataka. Hii nchi ni yetu na mababu zetu na mababa zetu walilipia na damu, na sisi ni jukumu letu ku make sure tumeprotect Kenya kwa hali yoyote, hata kama itabidi tushikwe tuwekwe jela, tuko ready, mradi tu to make sure Kenya iko sambamba na iko venye inafaa. So tukubaliane by tarehe 3 kama Catherine Callot hata kuwa ameapologizia wa Kenya, na tunaomba pia serikali ya Kenya hiyo 1 billion yenye ako nayo, $6 million, it is close to 1 billion. Hiyo pesa ishikwe kwanza, tujue pesa ilikuwa imekuja kufanyia nini. Saa hizi Kenya kumetulia. 2-3 years ago tulikuwa tunasikia Al-Shabaab, sijui wapi kunalipuliwa, wapi kunalipuliwa. Tunajuaje kama hiyo pesa imekuja kwanza kusumbua amani ya Kenya ama ya Wakenya? Si mko na furaha kuwa kuna amani? So hatutakubalia pesa kama hiyo, na tunaambia serikali ishike hiyo pesa kwanza. Ikishashika hiyo pesa, Catherine Callot I explain hiyo pesa ilikuwa ya nini. Kama ilikuwa ya kuset satellite ndio watuchunguze, hiyo pesa serikali forfeit, afungwe kwanza jela ya Kenya, alafu tumrudishe kwao. Ikishindikana, sisi wenyewe tutachukua jukumu tukitumia Article 1, the sovereignty of the people of this nation belong to the people of this nation. Tutatumia Article 1, twende hadi embassy ya France, tutoke hapo twende hadi ofisi za Callot, tumalizane naye tukienda wapi? Airport. Asanteni sana, nataka maswali. Okay.
Nataka kuambia hivi, hii nchi ni yetu. Hii nchi ni yetu. Huyu ambaye tunamuita President William Ruto ni mfanyakazi wetu. Catherine amesahau kwamba anaongea na mfanyakazi na tajiri mwenye huyo mfanyakazi ameshajua. Jambo ambalo tunataka kumwambia ni kwamba tulikuwa na mamluki wakati wa Kibaki, na tuliwaambia neno mbili tu, aidha mrudishe na ule aliwaleta, ama tuwapate mahali muko tupambane na nyinyi, hata kama mnakuanga masharpshooter. Mimi nataka kuambia hivi, Catherine apende asipende, kama ni mwanamke enough apate hapo tarehe 4,
Tarehe 11.
Tarehe 11. Ikiwa kama itampata hapa hivi, tutakuwa sisi na yeye tukielekea polisi, kwa sababu hataongea vizuri. Nchi ni yetu na tunamuelewa kama gaidi, kwa sababu kama sisi tuna wenyewe tunasema nyumba yetu weke in order. Kwa nini nataka kuweka abracadabra? Hatutaki watu ambao waeleweki. Nyumba yetu ni ndogo na inataka heshima, na kama hataki kutuheshimu tutamkosea adabu. Kwa hivyo kabla tujafika hiyo kiwango, tunaomba embassy ya Amerika, ya France, tafadhali waite huu mkora wenu, muongee naye, muelewane, na kama alikuwa anataka kuweka vitu kutuchunguza, tumeshamuona. Kwa hivyo tafadhali, kama itawezekana, hawe kabla hiyo siku tumesema, kabla haijafika, la sivyo tutasumbuana na serikali tukimtoa, kwa sababu ataka either yeye aende ama si twende, abaki. Mambo mangapi? Kwa hivyo sasa hiyo ndio ile jambo ambayo tumeamua, na aelewe kwamba neno bunge la mwananchi, tukiuliza bunge la mwananchi tunasema nguvu wapi?
Mashinani.
Article 1 sub article 2 inasema nguvu ya serikali iko wapi? Mashinani. Kwa hivyo wakati ambaye anasema bunge la mwananchi, tunamaanisha kwamba si ndio wenye uwezo, na hao wote wameajiliwa, kina Kindiki, President Uhuru, Raila, nani, hata wale walikuwa si huwa ndio tunaandika. Na kama hajui kama wanastahili kutii vile ambavyo tunataka, basi amini asiamini ataenda. Na tutaendelea kukaa na mkora kwa sababu tumeshamshuku kwamba ni mtu ambaye sio vaa na anakuja kufanya mambo ya wash wash hapa.
Si yeye peke yake, wale ambaye wamening'inia hapo tunawaona na tunawamulika. Mambo yote ambaye anaifanya ambaye haifai ajue kwamba hatutakubaliana naye. Neno la pili ambaye ndio ya mwisho, tumeamua sisi tumfahamishe Mheshimiwa William Ruto kwamba kama hujaona mkora wote sitakufahamisha. Na hiyo tumepiga kengele ambaye ni ya mwisho kupiga kengele, tukuonyeshe kwamba huyu tunamshuku si mtu mzuri kwetu na si mtu ambaye ana manufaa katika nchi yetu. Kwa hivyo tafadhali Bwana Rais, chukua hatua immediately kabla tujakukosea heshima, tuchukue hatua mkononi. Kwa hivyo tafadhali huyu aondoke kabla tujafika ya kukosana wewe. Mungu awabariki na tuwe pamoja.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.